Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame imara katika imani. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Wapendwa familia ya Mungu, kama tulivyosikia mwanzo wa ibada ya misa takatifu, leo Mama Kanisa anaadhimisha Jumapili ya 25 ya mwaka C wa Kanisa, na ujumbe unaotuongoza katika masomo ya leo ni mwaliko wa kutafakari kwa kina juu ya uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Kutafakari kwa kina uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu kuhusu mali, kuhusu haki. Mwenyezi Mungu anatuita tutumie mali, vipaji alivyotujalia kwa uaminifu, kwa haki na ukarimu. Katika somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Nabii Amos sura ya 8 aya ya 4 hadi ya 7, somo hili linatoa onyo dhidi ya dhuluma zilizopo katika jamii. Nabii Amos anawashutumu watu wanaowakandamiza masikini na kutumia mizani ya uongo katika kupata faida. Mwenyezi Mungu alitumia kinywa cha Nabii Amos kuwaonya wana wa Israeli ambao walikuwa wa tabaka la juu, waliokuwa wakiwanyonya maskini katika karne ya 8 kabla ya Kristo. Tabaka hili la juu la walionacho walikuwa hawaridhiki na utajiri waliokuwa nao, na hivi walitumia bado njia mbalimbali za kuwanyonya masikini, kunyonya tabaka la chini kwa kutumia mbinu mbalimbali kwa ajili ya kujitajirisha zaidi na zaidi. Hata kile kidogo ambacho maskini alichokuwa nacho, walitafuta njia ya kuweza kukichukua. Kwa mfano, tumesikia walikuwa wanajitengenezea mizani ambazo zilikuwa zinawapunja maskini wanapoenda kununua mahitaji yao. Hivyo Amos alikuwa sauti yao, sauti ya maskini, kwa sababu walikuwa hawana mtetezi. Waisraeli walifikiri kuwa wao wapo salama kwa sababu wao ni taifa teule. Lakini Nabii Amos Aliandika kuwa Mwenyezi Mungu hafurahii unyonyaji na anahukumu wale wote wanaowakandamiza wanyonge. Nabii anasema, sikieni haya ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha maskini. Tumesoma hayo toka kitabu hiki cha Nabii Amos sura ya 8 aya ya 4. Mambo haya yalikuwa yanatendeka kama nilivyosema huko Israeli na tabaka la juu katika karne ya 8. Tunaweza kujiuliza, je, si kweli hata leo watu wengi hutumia nafasi zao kuwalaghai wanyonge? Je, si kweli haya yanafanyika hadi leo? Rushwa, udanganyifu wa bei au kupuuza haki za watu wengine kunazidi kuenea? Je, hata leo si kweli watu wengine wanachukua maeneo ya maskini na kuwasukumizia pembezoni? Je, hivi tunatumia mali na rasilimali zetu kumheshimu Mungu na kuinua wengine au kuwakandamiza? Mwenyezi Mungu anasema, kamwe sitasahau matendo yao. Amos sura ya 8 aya ya 7. Hii ikiwa na maana kwamba Mungu anachukia dhuluma. Kila dhambi dhidi ya maskini ni sauti inayolia mbinguni. Tukumbuke kwamba Mungu hasahau kilio cha maskini. Kila tendo la udanganyifu, kila biashara isiyo na haki, kila unyonyaji wa wanyonge, Mungu huona udhalimu huo na angependa hata siku moja mwanadamu asimkandamize mwanadamu mwingine. Kwani mali inayopatikana kwa kumnyanyasa mwenzako inaleta hukumu. Mali inayopatikana kwa kumnyanyasa mwenzako inaleta hukumu na si baraka, haileti baraka. Amos aliandika haya kwa sababu alimpenda Mungu na alipenda watu wa Mungu. Hakuweza kunyamaza mbele ya dhuluma. Anatufundisha kwamba imani ya kweli Sio ya maneno ya sala pekee, bali ni haki, uaminifu na upendo. Tujiulize leo, kama Amos angeishi kati yetu, angeliandika nini juu yetu? Kama Nabii Amos angekuwa kati yetu muda huu, angekuwa kati yetu katika jamii yetu, angaandika nini juu yetu? Angelitusifu kwa haki na hukumu, angelitusifu kwa haki na dhuluma, angelitusifu kwa haki na huruma, au angetuonya juu ya ubinafsi na tamaa hizo mbaya? Iwapo kama Amos angeandika kama kutuonya, hivi sisi kama sauti ya Mwenyezi Mungu, kama manabii wa wakati huu, tunakemeaje uovu ambao unakuja mbele ya macho yetu? Tunaonyamazisha au tunawafanyaje? Au tunamngojea Amos aje azaliwe ndio aje kufanya hayo, ambapo kila mmoja wetu ana nafasi hiyo, ni nabii. Katika somo la pili, barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 8. Paulo anamwambia Timotheo awaombee watu wote, hasa viongozi na watawala, ili watu waweze kuishi maisha ya amani, ili watu waweze kuishi maisha ya haki, ili watu waweze kuishi kwa utulivu, kwa uchaji wa Mungu na heshima. Hii ni kutukumbusha kuwa tunapopinga dhuluma, pia tunapaswa kuwa watu wa sala. Tunapopinga uovu, tunapaswa pia kuwa watu wa sala, ili nasi tusije tukaingia katika hali hiyo. Haki na sala lazima ziende pamoja. Ndiyo maana katika somo hili la pili anaomba tuwaombee viongozi wetu ili wapate hekima na moyo wa haki. Tuwaombee kwa ajili ya amani, kwani vita na rushwa huumiza zaidi wanyonge, watoto, wazee na wale ambao hawajiwezi. Tuombe kwa ajili ya wokovu wa wote, kwani Mungu anataka wote waokolewe na wafikie maarifa ya kweli. Tuweze kufikia maarifa ya kweli. Barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 aya ya 4. Wakristo tunaitwa kuwaombea hata wale tunaotofautiana nao, hata wale wasiotutendea vizuri. Tunapaswa kuendelea kuwaombea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka watu wote waokolewe na wafikie uzima wa milele. Tutimize wajibu wetu Kuombeana ili watu wawe watakatifu ni wajibu wa kila mmoja wetu. Kinyume na tamaa na ubinafsi aliyouonya Nabii Amos, Paulo anatufundisha kuishi maisha ya sala, amani na utakatifu. Jamii yenye haki hujengwa si kwa sheria tu, bali pia kwa sala, ushuhuda wa watu kwa Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kutoa ushuhuda. Tukumbuke kwamba kanisa linaitwa kutangaza ukweli, kupinga maovu na pia kusali kwa ajili ya haki ya ulimwengu. Katika somo la Injili ya leo linatuletea mfano mgumu kuelewa kwa urahisi. Linazungumzia kuhusu huyu ambaye tunaweza pia tukamuita karani, ambaye asiyekuwa mwaminifu. Huyu karani ambaye sio mwaminifu anatuhumiwa kwa kupoteza mali ya bwana wake. Kabla hajafukuzwa kazi, anapunguza madeni ya watu ili kupata urafiki na msaada baada ya kufukuzwa. Cha ajabu, Bwana anamsifu kwa ujanja wake. Yesu anafafanua, anasema wana wa dunia hii ni wenye busara zaidi kuhangaika na mambo yao kuliko wana wa nuru. Injili ya Luka sura ya 16 aya ya 8. Hii haimaanishi kwamba Yesu anasifu uovu. Hii haimaanishi kwamba Yesu anasifu uovu, bali anaangalia juhudi na mbinu alizotumia huyu karani. Anasema kama watu wa dunia hii wanaweza kutumia ujanja kujiandalia maisha ya baadaye kwa njia ya udanganyifu, kwa njia ovu, kwa nini wana wa Mungu wasiwe na hekima zaidi kujiandalia uzima wa milele? Yaani watu wa dunia hii tunatumia njia ovu kujiandalia mambo tu ya dunia hii. Tunatumia juhudi nyingi. Iweje tusitumie juhudi zaidi ya hizo kujitafutia maisha umilele mbinguni? Kisha Yesu anatoa tamko zito: hamwezi kutumikia Mungu na mali pamoja. Luka sura ya 16 aya 13. Bwana anatufundisha kutumia mali, fursa tulizopewa kwa hekima, tukiwekeza katika upendo. Tuwekeze katika upendo, tuwekeze katika huruma, tuwekeze katika haki, ili mali ikipotea tuwe na uzima wa milele. Tuwekeze katika upendo, Tuwekeze katika haki kwa ajili ya maisha ya milele mbinguni, ili hata hayo mali itakapofika hayapo, tuweze kukaribishwa katika makao ya milele mbinguni. Mtaji wa maisha yetu hapa duniani uwe ni matendo mema ambayo ndiyo yatakayotupatia uzima wa milele. Kwa ufupi, ujumbe kwetu leo hii kutoka katika masomo ambayo tumeyasoma, tunaweza kujifunza kwamba pamoja na tuliyoyasikia na kuyafafanua, kwamba vyote tulivyo navyo, pesa, elimu, nafasi, kipaji, uhai wetu, vyote vyatoka kwa Muumba. Sisi ni wasimamizi tu. Mungu atatuuliza, umetumiaje nilichokuaminisha? Kama amekuaminisha elimu, umetumiaje elimu hiyo kwa manufaa ya wengine, kwa kutenda haki, kwa kuwa na upendo? Kama nimekupa nafasi katika uongozi, uongozi wako umeutumia kwa namna gani? Kama amekupatia unafuu katika kupata mali kama chombo, mali yako umeitumiaje kwa ajili ya kuwanyanyasa wengine au kwa ajili ya kuona huruma na kuwasaidia wengine? Tunaalikwa kuwa watu wenye busara kwa ajili ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kama watu wa biashara na siasa wanajipanga sana kupata faida, basi sisi Wakristo tunapaswa kuwa na bidii zaidi kuwekeza katika uzima wa milele. Kama yule ambaye hana imani anahangaikia tu mambo ya ulimwengu huu, anafikiri ndiyo maisha, sisi ambao wenye imani tumapashwa kuwekeza zaidi na kufanya juhudi, na sio kama huyu wakili dhalimu. Leo hii tunaambiwa kuwa hamwezi kutumikia mabwana wawili. Ukweli ni huu. Mtu hawezi kutumikia Mungu na mali kwa pamoja. Mali yenyewe si dhambi. Mali si dhambi, ni muhimu katika maisha yetu. Bali kuifanya mali kuwa Mungu ni dhambi. Kuifanya mali kuwa ndiyo Mungu wako, basi hiyo inakuwa ni dhambi. Swali ni kwamba, je, natumia mali kumtumikia Mungu au ninatumikia mali nikimsahau Mungu? Wengine wapo tayari kuua kwa ajili ya kujipatia utajiri. Mali ni kitu chema. Umetumia njia ipi kupata mali hiyo ya haki? Sio kwa kuua. Au unatumia, je, naweza kusema wengine wapo tayari kuua kwa ajili ya kupata cheo ili aweze kujinufaisha, lakini kuondoa uhai wa mwingine kwake haimjalishi. Ameua mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wake, ambao yeye si aliyemuua, lakini yuko tayari kuondoa uhai wake kwa ajili tu ya kupata cheo. Lakini tukumbuke, Tutakapoondoka katika ulimwengu huu, hatutaondoka na chochote. Ni vizuri kuishi vizuri, ni vizuri kuishi vizuri, sio kwa kuua na kuwatendea wengine mabaya, kwani sio kwa kuwatendea wengine mabaya kutakako kutupeleka mbinguni. Sio kwa kuwatendea wengine mabaya kutakako kutufikisha katika maisha ya milele mbinguni. Ndiyo maana katika familia wazazi wanapaswa kuwafundisha watoto maadili, uaminifu, ukarimu kwa watoto wao. Mtoto asipokuwa mwaminifu, mtoto asipokuwa mwadilifu, basi tujue kwamba itakuwa ni kazi kwake kujipatia ajira. Katika maeneo yetu ya kazi na katika maeneo ya biashara, tunapaswa kusema hapana kwa rushwa, tunapaswa kusema hapana kwa hongo, tunapaswa kusema hapana kwa unyonyaji. Kama tunavyoona umuhimu wa kuweka akiba kwa ajili ya uzeeni, kama tunavyoona umuhimu wa kuweka akiba kwa ajili ya uzeeni, vivyo hivyo tunapaswa kujiwekea hazina kwa ajili ya uzima wa milele. Tuone pia umuhimu huo wa kujiwekea hazina kwa ajili ya maisha ya milele. Tunaweza kujiuliza hivi, mtu atafaidi nini akiupata ulimwengu mzima akipoteza roho yake? Injili ya Marko sura ya 8 aya 36. Mtakatifu Laurenti Shemasi wa Roma, najua kipindi kile kanisa lilikuwa linayumbishwa na watawala, na hivi watawala wa kipindi Warumi walikuwa wanataka kuchukua mali ya kanisa yote, kuchukua yote. Na Laurenti walipomwendea wakawaambia kwamba nipatie mali yote ya kanisa tuweze kuichukua. Laurenti akawaambia kwamba naomba mnipe siku za kuandaa mali hizo zote, mkija mje na magari tu kuja kubeba. Takatifu Laurenti aliwakusanya maskini, aliwakusanya wagonjwa na wajane, wakawa kwenye uwanja wote. Walipofika akawaambia, huu ndio utajiri wa kanisa. Na hapo ndipo Laurenti aliuawa akafa kifodini. Alikufa kifodini. Damu yake ilikuwa inamwagia imani, imani ilizidi kukua na kukomaa. Sio kwa kuua kutakako uwa imani. Soma historia, watu wameuawa wengi, mashahidi. Kadiri walivyokuwa na uawa, kadiri imani ilivyozidi inakomaa. Sio kwa kuua, watu wanajidanganya. Mtakatifu Teresia wa Kalkuta aliona mali kama chombo cha kusaidia maskini. Aliona mali kama chombo cha kusaidia maskini. Aligeuza vitu alivyokuwa akipewa kama dawa, kama chakula kwa ajili ya maskini.
Ukuu na utakatifu wa Mtakatifu Teresia wa Kalkuta haukutokana na kujilundukia utajiri wa ulimwengu huu. Ufahari wa ulimwengu huu sio huo uliompa umaarufu. Watu wote walikuwa wanamwendea, wanaomba jumuiya ya masista iweze kuanzishwa ili maskini waweze kusaidika. Na ndiyo pia wajibu wa kanisa linalofanya kusaidia jamii. Ndugu wapendwa katika Kristo, leo tunaitwa kuacha dhuluma na unyonyaji. Tumesoma katika Amos. Kuwaombea viongozi na ulimwengu wote, tumesoma somo la pili. Kutumia mali na vipaji kwa hekima kwa ajili ya uzima wa milele, tumesoma katika Injili. Tukimtumikia Mungu, mali itakuwa chombo cha upendo. Tukimtumikia Mungu, mali itakuwa chombo cha upendo, haki na wokovu. Roho Mtakatifu atusaidie kuwa wasimamizi waaminifu, tuweze kuwa wa kweli katika jamii, tuwe wa kweli. Tunayumbisha kati ya watu, kwa Mwenyezi Mungu humyumbishi, anaona yote. Sisi tuwe wasimamizi waaminifu, wanafunzi wenye hekima na utumishi wa kweli kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.